Hivyo hivyo bila kujua hiyo ngoma tuliyokuwa tunachezesha. Na haya yaliyofanyika yanatokeaga kwenye nchi hizi zikishagundua kwamba zina rasilimali, haya mambo yanaanza kutokea. Sasa tuamke. Tumeona watu wakifanya fanya uchochezi, uchochezi, uchochezi. Tumeona vijana ambao tulikuwa tunakaa nao wamehifadhiwa katika baadhi ya nchi. Kijana mmoja ambaye tulikuwa tunaombana songesha hapa na M-Pesa akapewa bilioni 5, dola milioni 2. Ya huku anawapatia patia, anawaambia wewe nenda hapo, wewe nunua petroli, wewe nenda hapo, nenda hapo, bilioni 5. Sasa Watanzania lazima ujiulize, yule aliyezitoa zile hela, yeye anataka kunufaika na nini? Lazima yeye tuzingatie. Na vijana hapa nchini wanapelekwa kwenye vurugu wakati mwenzao yeye kapokea bilioni 5. Sasa yule mmoja kapokea bilioni 5, mwingine kapokea zingine, mwingine kapokea zingine, mwingine kapokea zingine. Wao wanapata hela, wewe wanakutuma ukafanye shughuli. Na wanaharakati hao hawajawahi kuwa wema kwenye nchi yetu. Juzi nilikuwa Mwanza nikawaambia sana, wanaharakati hawa hawa wakati wa serikali ya awamu ya 5 walikuwa wanatukana hivi, wakamtukana Rais Magufuli hivi. Siku Rais Magufuli amefariki, wanaharakati hawa hawa wakakejeli na wakafanya sherehe, walisherehekea hawa hawa. Leo hii wanataka kufanya wema kwa Tanzania. Wema huu wameuanza lini? Nchi ikiwa kwenye msiba, hawa walifanya sherehe. Nchi nzima ikiwa kwenye maombolezo, hawa walifanya sherehe. Leo hii wanataka kuifanya wema kwa nchi yetu, wanawapa vijana fedha ili wafanye vurugu. Kijana, kataa vurugu. Unatumwa, wenzako wana maslahi binafsi na jambo hili. Kwa hiyo waombe Watanzania tudumishe amani ili tuweze kufikia hatua hizi njema za kimaendeleo ambazo ziko kwenye mpango. Yale mambo mengine ambayo yanahitaji kushughulikiwa, serikali tayari imeshaweka utaratibu wa namna ya kuyashughulikia. Nilianza kusikia sikia majuzi juzi na nikasikia nikaona kwenye mtandao mtu yuko mbali kwenye nchi ya mbali, mwingine yuko mbali kwenye nchi ya mbali, anakuambia yeye kwa kupitia mtandao eti twende tukafanye vurugu tukutane mahali fulani. Tunakutana, wewe hata hayupo, yeye yuko kule, wewe anakuambia tukutane mahali fulani. Aliwahi kusema Rais Magufuli, kama mtu anataka kufanya fujo asitangulize mtoto wa mtu, aje yeye mwenyewe. Yeye yuko mang'ambo ya mbali kule, anakuambia tukutane mahali fulani. Tunakutana wapi? Na ninyi akiwaambieni, mwambieni aende mwenyewe, kwa sababu kwenye nchi yetu tumekubaliana kuendesha nchi kwa mujibu wa sheria na hakuna aliye juu ya sheria. Na kipindi kile tukio la kwanza lilipotokea, kuna vijana walipata bila mkumbo. Sasa hivi hatutarajii awepo kijana aende bila kufuata mkumbo, kwamba aende bila kujua, aende kuwa hajui kinachofanyika. Hatutarajii kwamba atakuwepo anaenda bila kujua. Yule anayesema tukutane mahali asikutane mtandaoni, kama anataka aende mwenyewe. Dodoma oye! Na wale wanaochochea, wale ambao nchi zikigunduaga rasilimali wanaanza uchochezi, wanaanza vurugu ili wanufaike na rasilimali. Wakiendelea hivi, nitaifumua zaidi ya hapo. Si mtanilinda? Si mtanilinda? Wangapi watanilinda? Nashukuru sana. Hawa wanajua kwamba nchi yetu imegundua uranium, wanajua Tanzania imegundua madini adimu. Tanzania itakuwa nchi ya kwanza kwa wingi wa madini adimu Afrika nzima, yameshagundulika zaidi ya tani 890,000. Itakuwa miongoni mwa nchi 10 duniani zenye madini mengi adimu kwa Afrika ya kwanza. Sasa wanajua Tutumie muda tusikilize mtu ambaye ana jambo, na leo niko na wataalamu.